Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. An Abi Ubaidata an Jabir bin Zaid an Ibn Abbas qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la salata limani'i zakat qalaha thalatha walmutaaddi fiha kamani'iha. Tafsiri ya hadithi hii katika ujumbe wetu wa leo, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee, hapana sala limani'i zaka, kwa mwenye kuzuia zaka. Amesema hayo Mtume mara tatu. Na mwenye kuchupa mipaka ndani ya hiyo zaka mfano wake kama mwenye kuizuia. Amesema Imamu Rabi', mwenye kuchupa mipaka ndani yake, yani almutaaddi fiha, mwenye kuchupa mipaka ndani yake, huwa alladhi yadfa'uha lighairi ahliha, ni yule anayepeleka zaka na kuitoa pasina wale wenye kustahiki kupewa. Ndugu Muislamu, zaka ina umuhimu mkubwa ndani ya Uislamu na kwa Waislamu. Zaka inamfanya mtu anayesali awe hana swala, hata kama ataswali kwa kiwango gani, ilhali hatoi zaka na mali anayo. Na pia inamuonya na kumwelekeza yule mwenye kuchupa mipaka asitake kuwaona wajuzi wakamwelekeza atoeje na awape nani. Hata huyo naye mfano wake ni kama mzuia au mzuiaji wa zaka. Hivyo basi tutoe zaka, lakini pia tuwaone wajuzi ili watuelekeze zaka yetu tuipeleke wapi. Wa shukran lakum, ndugu yenu Sheikh Muhammad Mbega, moja kati ya wajumbe kamati ya ulama taifa Istiqama na naibu shekhe mkoa wa Tabora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.